لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
يقول الله سبحانه وتعالى: وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. صدق الله العلي العظيم. Aya hizi tatu tukiziongezea na aya mbili zilizotangulia, watlu ma uhiya ilaika, na aya inayotuambia wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Tumenena ni aya ambazo ni tutaweza kuziamkua ni taaliq, ni maelezo yanayohusiana na kuhusu kisa cha Ashabul Kahf baada ya kumalizika, na kujaribu kutukumbusha ile siyaq ya mazungumzo, kwa sababu kisa kisitupoteze kwenye malengo. Nyuma kulikuwa kukizungumzwa mvutano kati ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wafuasi wake, na upande wa pili ni Makureish au mushrikina kwa jumla, wapinzani, na dhiki alizokuwa nazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia upinzani ule na hamu alokuwa nayo kutaka kuwaongoza. Katika mazungumzo haya ndipo kukaja kisa cha Ashabul Kahf kama mawaidha kwa wapinzani na kama maliwazo kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kumuonesha tarikh ya siraa, historia ya mapambano kati ya waumini na duat wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wapinzani, na natija siku zote mwisho ushindi huwa ni wa upande wa waumini, ingawa wakati waweza kuwa mrefu. Sasa ikiwa umefahamu mambo kama haya, akaambiwa endelea, watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbik, kisha uwe na subra. Funzo la kwanza alopatiwa, ikiwa kisa cha Ashabul Kahf ni hiki, watu saba wamepambana na umma, lakini tumeona nasri mwisho ilikuwa ni ya nani? Ni ya Ashabul Kahf. Ingawa ushindi ule wao walikuwa washakufa, na hii ndio wataka watu wafahamu sana wanaofanya kazi katika da'wa. Si lazima ushindi uje wakati wewe uko hai. Waweza kufanya kazi ya da'wa ikaita matunda baada ya miaka 100, kwa sababu mabadiliko ya kijamii ni mabadiliko ya taratibu sana, hususa kutoka kwenye shari kwenda katika khair, au kwa ibara nyingine kukua kwa jamii, kutengea kwa jamii ni kitu cha taka kazi ndefu, Na chachukua muda. Afadhali kuanguka kwa jamii waweza kuwa ni kuanguka dafia, yani kwa mara moja. Jamii yaweza kuwa iko katika hali ya kilele katika maendeleo, na kwa mwaka miaka miwili ikaporomoka. Lakini si rahisi kuitoa jamii iliyoporomoka kwa muda mfupi, isipokuwa kukiingia miujiza ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunazungumza katika hali za kitabia na katika hali za kikanuni za kijamii zinavyohukumu zenda hivi, na hata miujiza haikuja hivyo. Tukisoma tarikhi za mitumi na mapambano ya watu wema na waovu, siku zote twaona kwamba mabadiliko yalikuwa yakichukua muda mpaka kuweza kufaulu. Kwa hivyo wewe endelea, watlu ma uhiya ilaika. Hili ndio funzo la kwanza. Funzo la pili, mapambano haya yataka subra, yataka thabat, au kwa leo watumia sana mustalah wa sumud. Labuda an takuna samidan. Samidan maana yake ni kuwa mkakamavu na kushikana na lile jambo lako namna itakavyokuwa mambo, ndio wewe uwe utaendelea. Kwa hivyo lazima uwe sabir wewe na wale kikundi cha waumini walokuamini wewe kwa haki. Ambia wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Subra yako na kuelewa shina lako katika jamii ni lipi, kusitokee baadhi ya mambo yakakudanganya. Usibabaishwe na urembo wa dunia, usibabaishwe na madhari ya khariji ya watu. Kitu ambacho kwamba wataka wewe ukiwin, ukipate na ufaulu ni ikhlas kama tulivyoeleza, ni dhikrullah, yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha. Namna watakapokuwa, wawe ni maskini, wawe wamevaa nguo za ziraka, hiyo si muhimu. Ujue kaida yako ni ipi wakati unaposubiri, yani ni wapi wewe unapotegemea na ni watu gani wawatumainia kuleta mabadiliko kupitia wao, kwa sababu dawa kuweza kufaulu ni kuweza kuunda kaida wanavyoita kaida. Si kaida ya usuli wala ya nini. Kaida inayokusudiwa hapa ni mustalah, wanakuambia mabadiliko yoyote ni qiyada wa kaida. Lazima kuwe na kiongozi na wafuasi wa yule nani kiongozi. Kwa hivyo kiongozi akiweza kuntalik katika mabadiliko lazima awe na kaida, hata iwe ni watu watano, hata iwe ni watu sita, lakini wawe ni watu ambao wameufahamu uongozi wao, wamefahamu mabadiliko yatakayokuja yatembea kwenye misingi gani, malengo ni nini, wameweza kustawib, kuelewa ile haraka yaondoka wapi, yatembea kwa misingi gani na yawafikisha wapi. Ukisha kuunda kikundi hiki, wewe tembea na hawa ndio wataka wewe ni hamu yako. Bwana Mtume awaambiwa. Huu ni msingi wa pili. Msingi wa tatu ndio tutakaoongea leo, waqulil haqqu min rabbikum. Baada ya kwamba wewe ushajitangaza, waendelea kutangaza dawa yako, baada ya kuwa wewe umeshawatambua wale ambao kwamba ni wafuasi wako, msingi wa tatu ni kwamba hii ndiyo haki. Waqulil haqqu min rabbikum, yani usiingie kwenye hisabu za kulazimisha watu. Isiwe hamu yako ni kuvuta watu hata kama hawana imani, wataingia kwa sababu hizi na zile. Isiwe hamu yako. Hamu yako iwe ni hini, ni alhaq. Kisha waatie watu milango ya wazi. Wewe ibaini haq, itolee hoja haq, Iweke wazi kwa kila mtu. Waqulil haqqu min rabbikum, waambie hii ni haki na haki hii siyo yangu, haki hii yatoka kwa yule Mola wenu. Sababu haki haiwezi kupata uzito ikiwa haina mafungamano na Rabbuna. Waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka aamini na anayetaka akanushe, kwa sababu kila mwanadamu ana uhuru wake. Kwa ibara nyingine, la ikraha fi dini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. La ikraha fi dini, angalia hii aya iko na undani sana. La ikraha fi din, lakini mata yakunu la ikraha fi din? Yani hakuna kutendeshana nguvu katika dini, lakini faqad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, baada ya kuwa upotevu na uongofu umekuwa nini? Wazi. Na hapa ndipo mahala pagumu katika msingi wa tatu, nataka munielewe vizuri. Endelea na usubiri, lakini una dauri la tatu, kuibaini haki. Wa qulil haqqu min rabbikum, sio kunena tu bana hii ndio haki atakao naye asotaka na sie. La, wewe waweza kuifahamu ni haki, mwingine hasifahamu kwamba ni haki. Kwa hivyo waqulil haqqu min rabbikum, yani alaika an tubayina hadha alhaq, ni juu yako uibaini haki hii unayoimiliki wewe. Unajua wewe waweza kuwa umeshika dhahabu, wewe waiona ni dhahabu, lakini mwenzako haoni ni dhahabu. Kwa hivyo una kazi ya kumuonesha kwamba hili ni dhahabu. Wewe waweza kuwa umeshika almasi kwenye mkono wako na wewe waielewa 100% kwamba hii ni nini? Ni almasi, lakini mwenzako haielewi kwamba ile ni almasi, ana pazia kadha wa kadha zimemzunguka. Kwa hivyo kuna kazi kubwa, haitoshi wewe kushiba na ile haki yako ikawa wewe utanena faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. La, una kazi an tubayina alhaqa lilghair, aielewe kisha aipinge. Kwa hivyo masala si ya kunyamaa, sio watlu ma uhiya ilaika wasbir kwamba wachana nao. La, siachane nao, endelea katika kazi yako kuieleza haki. Lakini kitu ambacho watu watakaofahamu katika khati ya da'wa na amali islami ni kwamba hakuna kazi ya da'wa itakosa upinzani. Hili ni muhali. Na ikiwa mtu yuwapanga hisabu hizo, yuwapanga hisabu katika ulimwengu mwingine, si katika ulimwengu huu tunaoishi. Na yatosha utukue ibra na mawaidha na mafunzo kupitia katika tarikhi ya mitume ya dawa na mapambano waliopambana nayo na upinzani waliopambana nao na propaganda zinavyofanya kazi. Na wairudia tarikhi waone namna gani walikuwa wale wapinzani wanapojaribu kutafuta kila fursa ya kuweza kupata kipengee fulani wakakitumia kwa ajili ya kummaliza mtume au kuimaliza dawa ya mtume na malengo yake. Kwa hivyo hisabu za kufanya kazi bila ya upinzani hizo ni hisabu si za kidunia, bali kazi isiokuwa na upinzani ni kazi ambayo haiwezi kufaulu. Pengine utaona maneno haya ni makubwa, lakini tabia ya mwanadamu anafanya kazi zaidi wakati akipata challenge kuliko akibaki na mtu peke yake, yani akibaki hana upinzani wowote hukosa. Wakati kunapokuwa na tasabuk, ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameassis fikra ya tasabuk, ya competition, ya kushindana, na hakutukataza kushindana.
Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Tanafus ina maana ya mashindano, taban katika kujenga, sio katika kuvunda. Lakini mimi ninachokitaka kimsingi ni kwamba mwanadamu kila anapowekewa changamoto huwa yuko tayari kutumia nguvu zaidi, na kufaulu kunakuja kwa kiasi kikubwa kuliko akiwatwa bila ya changamoto. Leo angalieni tu katika siasa, serikali ambazo kwamba zakataa taadudia, yani za mazingi, serikali zinazokataa upinzani, japokuwa ulimwengu wa leo ni chache, zinakuwa ni serikali ambazo katika maendeleo ziko nyuma kuliko zile serikali ambazo kwamba ziko na nini, na upinzani, kwa sababu upinzani waipa challenge ile serikali, na kila anayekuja ataka kufanya vizuri kuliko ule aliyetangulia na ule aliyekuweko. Kwa hivyo masala ya kukosa upinzani, masala ya kukosekana zizingiti, ngome katika haraka ya da'wa, hizo ni ndoto, ni adghathu ahlamin, hakuna hizo. Lakini wajibu wa yule dai anayefanya da'wa ni aendelee kutangaza, awe na subra. Hakuna natija za haraka. Huwezi kupanda mti leo leo ukala matunda, na waweza kupanda mti usile wewe matunda yake, hususan ikiwa ni miti ya kisawasawa. Miti ambayo waweza kula matunda yake ni miti ya yaona kesho. Panda mburu, baada ya mwezi miezi miwili utakula zisuke, lakini mti hakuna tena, utarudi utakuwa mwitu. Lakini ukitaka kupanda miti ya kudumu, mara nyingi wale wanayopanda hawali matunda. Utameza mwembe wewe leo unoshee, pengine kabla haujafika, au mnazi ule aliopanda amekufa, lakini watakuja kizazi kitakachofuatia watakula matunda yale. Hii ndio hadithi zinavyotuelezea. Katika riwaya ya Imam Ali alayhi salam atuambia, laula al-amal, laula al-amal ma gharasa ahadun shajara. Lau si amal, matumaini, kuwa na hope, hakuna mtu angepanda mti. Ingelikuwa kila mtu hupiga hesabu zake kwamba mti huu mimi nitaupata. Yani kukiwa na fikra za kukosa matumaini, hakuna mtu atafanya kitu katika maisha haya. Waqulil haqqu min rabbikum. Kwa hivyo ibaini haki kwa watu na wafahamishe watu kwamba haki hii si yangu, hii yatoka kwa Mola wenu. Unajua kuna matatizo mawili. Hizi aya ni muhimu sana zieleweke na zina mafunzo mingi katika dawa. Kwanza, kuna kazi ya kuifahamisha kwamba hii ni haki. Pili, haki hii si yangu, yatoka kwa nani? Kwa Mola wenu. Ni nukta muhimu hii ya pili, kwa sababu mtu aweza kuikataa haki kwa sababu hajaielewa kwamba ni nini ni haki. Imam Ali atuambia, annasu a'daun lima jahilu, watu ni maadui kwa zitu wasozijua, lao wataziua hawatozipinga. Pili, mtu aweza kuikubali ni haki, akaiona akakinai nayo kwamba hii ni haki, lakini ya fulani, na mimi na fulani tuna hisabu nyingi, na mimi na fulani tuna hisabu nyingi, itakuwaje mimi niunge mkono? Itakuwa ni kumjenga yeye. Kwa hivyo pamoja na kwamba yeye ameikubali ni haki, lakini kuna tatizo, yeye aiangalia ya fulani ni ya fulani. Na haya mambo twayaona katika maisha yetu, twayaona katika mifano. Waweza kumkuta mtu yuwaipinga fikra akiwa katika maeneo fulani au akiwa na watu fulani, fikra ile ile yuwaikubali akiwa katika maeneo mangine na watu wengine. Kwa hivyo huyu ni maana hana zita na ile fikra, hana zita yeye na ile Fikra. Lau alikuwa anazita na ile fikra, hakuna tofauti kati ya fikra ile ikiweko Amu ama ikiweko Mombasa, ikiweko Kenya ama ikiweko Tanzania, ikiweko Tanzania ama ikiweko Uganda, kwa sababu fikra ni ile ile. Kwa hivyo hana zita na fikra, ye anazita na walioibeba ile fikra. Kwa hivyo ndio utamuona ataipinga fikra ile akiwa mahala fulani, ataikubali fikra ile akiwa mahala pengine. Ataipinga fikra ile ikiwa na watu fulani, ataikubali fikra ile ikiwa na watu wengine. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye yuamini fikra hii ya kina hawa, na mimi na kina hawa hatuelewani. Kwa hivyo ukitupa jongoo tupa na kijiti hicho, sio? Na kile kijiti pia kitupe, sivyo wanavyosema Waswahili? Sasa tatizo liko hapa. Tatizo si kijiti, tatizo nani? Ni yongoo. Lakini kwa kuwa yule yongoo kwenye tatizo naye amepanda kwenye kijiti hiki, japokuwa kijiti hiki sisi twaweza kukitumia kwenye maslaha mengine, lakini pia tutakikataa kwa sababu kilipandwa na nani? Na jongoo. Nafikiri mmenielewa vizuri. Kwa hivyo kuna haja ya kubaini vitu viwili kwanza, kwamba hii ni haki, kisha si yetu, si yetu, ni ya Mungu. Kwa hivyo ikiwa wewe una hesabu zako na sisi tuzipeke pangine, lakini kwenye mambo ya Mungu tuyabakishe kwa nani? Kwa Mungu. Hii ni muhimu sana, na sitaki kupiga mifano, pengine nitagusa baadhi ya majaraha ambayo hayana haja, lakini twayaishi mambo haya, twayaishi. Twaona watu wapiga zita fikra mahala fulani, wakienda mahala fulani hawana zita na fikra ile, au watu wamkubali fulani, wakubali fulani hawamkubali. Au watu leo mathalan utasikia mtu amuunga mkono Said Hassan Nasrullah, lakini Imam Khomeini kwake ni kafiri. Unaona, hii ni katika hiyo kutokosa mwelekeo. Sababu Said Hassan Nasrullah ni mwanafunzi wa Imam Khomeini, ametoka kwenye matumbo ya Imam Khomeini. Said Hassan Nasrullah alikuwa kwa Iran akisoma. Imam Khomeini ndo akamwambia Said Hassan Nasrullah, rudi Libnani, Libnani ya kuhitaji. Mwaka 1981 ndio kuundwa chama kinachojulikana leo kwa jina la nani? La Hizbullah. Kama ni mdogo wakati huo, sio yeye alikuwa kiongozi, yeye alikuwa ni katika a'dha'i tu. Kikaanza na Said Abbas al-Musawi, Said Abbas akauawa, akaenda wengine kina Sheikh Raghib Harb na wengineo, mpaka mwaka wa 92 ndio Said Hassan Nasrullah akawa amin am wa Hizbullah, lakini ameleleka katika madrasa ya al-Imam al-Khomeini. Sasa utakuta hizi ni katika sampuli ambazo zina muhimu. Kwa hivyo wakati unapoifanyia kazi fikra, na fikra ile ikiwa ni ya dini, kuna muhimu sana kuifahamisha kwamba hii si yangu. Kuna umuhimu sana pia wewe usiipige makamama mpaka ukaipa rangi ukaifahamisha kwamba hii ni fikra yako, mpaka ikakosa mawasiliano na mbingu. Ikawa badala ya kuzungumzwa hii ni fikra ya mbingu, huu ni wahi, yazungumzwa ni fikra ya nani? Ya fulani na fulani na fulani, kwa sababu hii ilileta matatizo, yaweza kuweka pingamizi. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia waqulil haqqu min rabbikum. Kwanza ibaini kwamba ni haki, kisha ibaini kwamba haki hii yatoka wapi? Min rabbikum. Kwa hivyo ikiwa kuna zita na Mungu, hapo itakuwa ni masala mengine. Faman shaa. Sasa kisha kuteza dauri hilo, ushaiweka wazi haki, na kuiweka wazi haki kuna kazi, ndugu zangu. Ushaibaini kwamba haki hii ni ya Mungu, si yangu, ushaiweka wazi. Kwa hivyo hapo sasa waambie faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, atakao naamini na atakao na kufuru. Lakini wafahamishe tu kwamba ikiwa hii ni haki, Na yatoka kwa Mungu, sio masala faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur, yatapita hivi hivi. Wafahamishe kwamba kuna na hisabu tu. Ikhtiyari hii ni ikhtiyari ya kuamua, lakini si ikhtiyari ya mustakbal. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu moja kwa moja akaja, inna a'tadna lidhalimina naran ahata bihim suradiquha. Lakini waeleze vizuri kwamba masala ya kutagua ni khiari, atakao naamini na sotaka na kufuru, lakini hayatoisha hivyo. Kuna hisabu, kuna kufa, kuna na kufufuliwa. Kwa hivyo hisabu iwe ya akhira, si hisabu ya kufungana magoli kwamba yamekwisha. Kama leo tulikuwa tukishindana World Cup, World Cup umekwisha, ule mfungwa 5, ule mfungwa 2, ule mfungwa 1, kila mmoja ameshika ndia mkanda zake, yamekwisha. La, hisabu za haki haziendi hivyo. Hisabu za haki kuna mahakama, kuna koti ya tungoja, na kila mmoja atahisabiwa kwa mujibu wa ikhtiyari yake alipotagua ni wapi, na alichokitagua alikitagua kwa misingi gani, na hakuna nafasi ya kujitetea. Angalia vile Mwenyezi Mungu anapotaka Bwana Mtume awafungie milango. Hakuna nafasi ya kujitetea kwamba sikuielewa hii ni haki, nilibaini kwenu. La, si tuliona hii ya Bani Hashim kama vile walivyotaka kuitangaza Bani Umayya. Bani Umayya walijaribu sana kuonesha kwamba huu Uislamu hauna alaka na mbingu, huu Uislamu una alaka na kabila fulani. Haili kabila linkosa ndia ya kujijenga na kujitafutia fakhri, wakaona hakuna ndia isipokuwa wautangaze utumi, watangaze kwamba wao wamepata wahi. Kwa hivyo haya masala ya wao, si masala ya Mungu. Na ndio zile bait ukizisoma utazifahamu. Wakati Yazid aliposimama katika Karbala baada ya kumuua Imam Hussein katika waqia ya Karbala, akawa anasema laibat Hashimun bilmulki fala khabarun jaa wala wahyun nazal, kwamba Bani Hashim wantezea ufalume, wameunda ufalume lakini kwa lugha ya nini? Ya utumi. Lakini ukweli ulikuwa si utumi, hauna alaka na mbingu, mambo yao haya. Haya mambo ya Bani Hashim. Kwa hivyo wafahamisheni kwamba haya si ya Bani Hashim, haya ya Mungu, min rabbikum. Na yakiwa ya Mungu mshaweka wazi, mshawafungia milango, kesho hawatoweza kujitetea. Na waelewe kwamba inna a'tadna lidhalimina naran ahata bihim suradiquha, kwamba sisi kesho akhira tumewaandalia madhalimu moto, moto ambao kwamba utawazunguka wao kupitia suradiq. Angalia Mwenyezi Mungu anavyowapa mifano wale makafiri na wale madhalim kwa mujibu wa walivyokuwa wakiishi katika dunia. Si wao ndio walikuwa wakitaka zinata alhayati dunia? Si wao walikuwa wakiketi kwenye majumba makubwa makubwa? Si wao walikuwa wakinena huyu hakufuatwa isipokuwa na nani? Aradhiluna, wanyonge, maskini. Sisi hatuwezi kuketi na kina Bilal, sisi hatuwezi kuketi na kina Abu Dhar. Mwenyezi Mungu awaambia ule mtindo wa majumba waliokuwa wakiaketi ndio tutauunda moto sampuli hiyo. Suradiq ni yale makuta, leo tunaweza kunena ni fence, zile kusuri, yale majumba manene manene huwa hayatoshi kuwa na majumba, huwa yana na makuta yamezungukwa na mabustani na nini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia tumewaandalia madhalimu moto, katika moto huo watakuwa wamezungukwa na kuta za moto, lakini hawana pa kukimbia. Wengine wanena suradiq hapa imekusudiwa ni ukuta lakini wa moto. Wengine wanena suradiq ni ukuta wa moshi, ule moshi namna utakavyokuwa zingira. Na haya ni kama ile inavyotuambia fi amadin mumaddada, watakuweko katika pipe kubwa ambazo zimenyoshwa ndani ya moto wa Jahannam, wamefungizwa ndani yake. Inna a'tadna lidhalimina naran ahata bihim suradiquha, Sisi tumewaandalia madhalimu moto ambao umezungukwa na makuta ya moto. Katika moto huu Mwenyezi Mungu atulinde nao, joto, moto wateketeza, kiu. Kitu cha kwanza watakachokupiga mayowe kutaka kuuliza ni kuomba kuokolewa, kama poe mai wanwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio atuambia wa in yastaghithu, wakiinua ukee wao kutaka ghauth, ighatha, kutaka msaada, kiu imewashika wataka mai kunwa, kiwa sampuli gani? Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl, watajibiwa lakini watapoa mai ya kunwa. Mai yenyewe ni mfano wa muyayuko wa chuma au rasasi au aluminium, imezoyayushwa kwenye moto mpaka ikawa kama mai. Waitasawar namna gani hali yake? Chuma yo kimeyayushwa mpaka kimekuwa kama mai kwa moto mkali, na kiko ndani ya kopo cha tokota, ndio mai wapekewa hawa madhalimu, waambiwa haya kunwa. Mai yenyewe kabla huyayanwa, ule mvuke unaopanda kwa ule umoto yaziteketeza nyuso. Ile glasi au ile kopo unapolikaribisha kwenye uso kutaka kulinwa, kwa chai moto au kitu chochote ui moto, kiwa moto katika hali ya juu, unapoukaribisha kwenye kanwa kutaka kunwa, utausikia ule mvuke unapokupiga kwenye uso. Kwa hivyo mvuke unaotoka kwenye chombo hiki ambacho kwamba kina mai kalmuhli, kama yayusho la chuma au la rasasi au la aluminium, yashwi wujuha, yaziteketeza nyuso za wamakaa, kama unavyochomwa nyama katika yula la sigri, nyuso zateketea. Yakiinwewa huwa hali gani? Ikiwa mvuke wake tu wateketeza nyuso, kefu yenyewe yale mai yakiingia ndani ya mdomo au yakiteremka ndani ya nini, ya matumbo. Bisa sharabu, ni kinywaji kiovu sana. Wasaat murtafaqa, yani dhalika almau bisa sharab wa tilka an-naru saat murtafaqa. Mai wanaoyanwa ni mai maovu sana, na mahali walipo ni rafiki ambaye huwezi kudumu naye, sababu murtafaqa, neno murtafaqa limetokana na neno nini? Rafiq, ni kitu ambacho kwamba cha kulazim, uko nacho saa zote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia bisa almau asharab wa saat an-naru murtafaqa. Dhamiri ya saat yarudi kwenye nar, na dhamiri ya bisa yarudi kwenye nini? Sharab au kwenye ma. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli bisa alma sharaban wa sa'at an-naru murtafaqa, na moto ni makao maovu sana. Kwa hivyo wajue hisabu hizi wakati wanapotagua, na wale ambao kwamba watatagua haki, wale ambao kwamba wataamini. Mwenyezi Mungu atuambia faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, lakini man kafara falyalam kwamba inna a'tadna lidhalimina naran. Wa man amana, pia ajue innal ladhina amanu wa amilu salihat. Kama imani peke yake haitoshi, wala sisi hatukubali fikra za irja, fikra za kwamba ukishakuamini imani moyoni, yani maneno la tadhuru maa al-iman ma'siya kama la tanfa'u ma'a ta'a ma'a al-kufri ta'a. Wale wana fikra kwamba la, maadamu waamini masia hayadhuru, kama vile ikiwa ni mtu ni kafiri hanufaishwi na taa yake, na muumini hadhuriwi na maasia yake. La, sharuti za kuingia peponi ni mbili, ni iman Na amalun salih. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, wajue kwamba inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Hayapotei haya, yaweza kusahaulika katika wanadamu, yaweza kufinikwa na wanadamu, yaweza kubadiliwa na wanadamu, mema yakaoneshwa ni maovu, lakini katika hisabu ya Mungu lema ni lema na ovu ni ovu. Na Mwenyezi Mungu hahadaiki na anawini na propaganda na nini, la. Mizani ya Mwenyezi Mungu ni mizani ya uadilifu. Kwa hivyo hawa walioamini Mwenyezi Mungu anena inna, hakika yetu sisi, la nudhi'u, hatupotezi, ajra, malipo, man ahsana amala, ya yule ambaye kwamba amefanya uzuri katika amali yake. Na tutamfanya nini? Ulaika lahum jannatu adnin tajri min tahtihimul anhar yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wayalbasuna thiyaban khudran min sundusin wa istabraqin. Hawa wako kwenye mapepo, mapepo ambayo kwamba ni ya kukaa milele, starehe ya maisha. Huna hamu nayo, huna hamu zitamalizika, huna hamu zitajepwa, huna hamu yoyote. Una guarantee kwamba hiki ni cha milele. Unaweza kuwa ni milionia, lakini kama wewe upige hesabu, mara kutangia mwizi, mara kutangia moto, mara sijui kutakuwa kadhaa. Akhira hakuna hesabu hizo. Wako katika mabustani, mabustani ambayo yanaupita chini yake mito, na wao wenyewe wamevaa mavazi mazuri. Huko ndio zina ya kihakika. Achana na hii zinatul hayati ad-dunya. Kitaka zina ya kihakika ni ya akhira. Kwa hivyo watakuwa yuhallauna min alhilya, pambo, wamepambwa, fiha min asawira, watakuvaa makuku, watakuvaa mikufu, utavaa huko. Hapa tabika ahkam sharia, lakini huko kullu shay'in halal, si mwambia wenye kunena. Kwa hivyo watakuwa wamevaa asawira, ni makuku. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia min dhahabin, kitaka ya dhahabu, kitaka ya fedha. Wayalbasuna thiyaban khudran, wavaa nguo za kijani kibichi. Si kwa maana ni lazima uvae rangi ya kijani, lakini ni moja katika rangi mzuri. Mwenyezi Mungu akupigia kama mfano. Nguo zenyewe min sundusin wa istabraqin. Sundusin wanena ni hariri nyepesi, ni hariri ambayo kwamba ni raqiq, ni khafif. Istabraqin wanena ni hariri ambayo kwamba ni ghalidh, ni mzito. Kwa hivyo kila sampuli ziko, ukitaka nguo nyembamba, ukitaka nguo mzito. Ndio watuambia kuna nguo za joto, kuna nguo za baridi. Kwa hivyo yuhallauna fiha min asawira min dhahabin wayalbasuna thiyaban khudran min sundusin wa istabraqin. Baada kwa wana mapambo, wana zina, wamevaa vizuri, material yenyewe ni nini? Ni harir. Na huku muttakiina ala al-araik, muttakiina fiha ala al-araik, wametegemea kwenye makochi, zitanda vizuri vizuri kama zinavyoelezwa katika aya nyingine, zimepigwa katika mahaima, wametoka kwenye mabustani yao. Na mara nyingi kunapozungumzwa masala ya muttakiina ala al-araiki huwa yazungumzwa wamekutana wale ahlul janna, wakiwa wamealikana, wako katika kuzungumza, waketizie kwenye makochi, huhadithiana mambo ya duniani na zile dhiki za dunia ambazo kwamba zilowakumba. Muttakiina fiha ala al-araik. Hayo ndiyo neema thawabu wa hasunat murtafaqa, kama kule Mwenyezi Mungu alipowaambia bisa asharab, Yale watakaokuyanwa katika moto ni kinywaji kiovu, na moto wenyewe ni saat murtafaqa. Ama huku makuku haya watakaokuyavaa, nguo hizo za hariri watakazokuzivaa, makochi, mabustani, miti, zivuli, matunda, hayo ndiyo neema athawab, ndiyo malipo bora. Na kuketi ndani ya pepo hiyo ambao Mwenyezi Mungu anatuambia ulaika lahum jannatu adnin, ndiyo saa hasunat, yani wa hasunatil jannatu murtafaqa, ndiyo mahali bora. Sitaki kuingia kwenye tahlili za siku za Kiyama wala kueleza kwa urefu masala ya moto na masala ya pepo, lakini nataka tu kubaini kwa nini kutajwe moto na pepo. Mwenyezi Mungu ameeleza vitu hizi kama msingi. Unapotagua, weka mbele ya macho yako mambo haya mawili, pepo, moto. Kwa hivyo napoweka mguu wangu, napopashika, hisabu zako ziwe ni hisabu hizi, patanipeka peponi au patanipeka motoni. Na nafikiri watu lau walikuwa wafikiri kwa hisabu hizi, hakungekuwa na tatizo ya kutafuta haki. Lakini tatizo huingia hisabu nyingi kati, kama nilivyoeleza nyuma, huingia hisabu nani aliyoko hapa na nani aliyoko pale. Na Imam Ali ametuambia alhaqu la yuqasu birrijal, arif alhaqa ta'rif ahla. Usipime haki kupitia watu, lakini wapime watu kupitia nini? Haki. Kwa hivyo kwanza ijue haki, kisha ndio utawajua ahlul haq. Kuna hisabu za watu, kuna watu wapekeshwa na personality, kuna watu wapekeshwa na mazoea, kuzoea kitu, mila, dasturi, mazingira, malezi. Takuwaje mambo haya? Hisabu hizi ndio mara nyingi zinazoleta utata katika masala ya kuitafuta haki na batil. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka msingi muhimu sana baada ya kutuambia waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Lakini katika hii faman shaa, wakati mnaposimama kutagua, iwe akhira ndiyo miwani tulioivaa ya kuangalilia mambo. Kwa tuliangalia ile jambo vipi litatupeka peponi, vipi litatupeka motoni. Tuangalie hili jambo lina alaka gani na Mwenyezi Mungu, au liko mbali kiasi gani na Mwenyezi Mungu. Tusiingie katika mawimbi ambayo yaweza kutudangamaniza na kutupotezea haki kwa hisabu ya fulani au kwa hisabu ya fulani. Haya yametokea, na kama nilivyowaambia, sitaki kupiga mifano sana, lakini ukisoma tarikhi yetu ya Kiislamu na mpaka leo Waislamu wana matatizo yanayoitwa shakhsanatul haq. Hii ni tatizo kubwa, shakhsanatul haq, mustalah pengine mara ya kwanza kuusikia. Taban imetokamana na neno shakhs, kuitukua haki kuipa mtu, kisha ukawa waitafuta haki kupitia ule mtu. Hii ndio tatizo, kwa kiasi ambacho kwamba hufika wakati mtu akawa ameona mambo kabla hajamuona ule mtu, akawa hawezi kutoa uamuzi, au akatoa uamuzi lakini akisikia ule mtu ambao kwamba yeye ndo amemshakhis kwa haki hako pale, atabadilisha. Hii ndio tunaita shakhsanatul haq. Ni makosa. Wamtafuta fulani uko wapi? Kwanza ukisikia jambo, kuna jambo fulani fulani, fulani uko wapi?
Au uko mahala fulani, basi mimi niko hapa. Kwa hivyo wewe mwongozo wako, sineni nataka nifahamike vizuri sana, sineni tuondoshe dauri la viongozi. Kiongozi ana dauri kubwa katika kukusaidia kuipata nini? Haki. Kama maneno yangu yasifahamike vibaya, kutoka ulimwengu uande mpaka leo kuna mwongozo sasa wa mitumi, wa maimamu, wa wanazuoni iko, lakini kuna umuhimu sana isiwe kiongozi asibadilike akawa yeye ndiyo haki. Kiongozi ni tariqun ila alhaq, ni barabara ya kukupeka wewe kwenye nini? Kwenye haki. Fa in wasala fabiha wa ni'ma, fa in lam yasil, akisikilia marhaba, ikiwa yeye hakusikilia. Wewe umemuona mtu unaimwamini atembea pap, umeanguka kwenye shimo mbele, utaingia ama utakwepa ile barabara? Utakwepa. Na jamaa kwamba mbona umemwepuka kiongozi wako mpita kwao, ameanguka kwenye shimo huyo. Mimi siwezi kukubali nianguke kwenye shimo. Na hapa amthila hisia yani. Kwa hivyo kama ni kiongozi, lakini kiongozi aweza kutetea. Kwa hivyo wakati akitetea lazima wewe uepuke pale alipotetea, utukue mahala pengine. Kwa hivyo sitaki kukanusha masala ya uongozi. Uongozi ni muhimu, ila ikiwa kila mtu atakwenda kivyake hakuna natija pia. Lakini isiwe anushakhisa alhaqa fi shakhs, simfanye yule kiongozi ndio yeye ndio haki yote, mpaka tukasahau jukumu la akili tulizonazo, jukumu la ubinadamu tuliopoa. Ndio ile inayozungumzwa, tusitukue akili zetu tukamkodisha mtu au tukamwazima mtu, ikawa akili za watu milioni 1 za hukumiwa na akili moja. Naam, akiwa ni maasum, ahlan wa sahlan, ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuna hakika hakosi. Kwa hiyo akituambia ngiani hapo, hata kama kuna shimo tutaingia, kwa sababu tutajua usalama wetu uko kwenye nini, uko kwenye lile shimo, kwa sababu hadha maasum, huyu apekeshwa na mbingu, hapekeshwi na ubinadamu. Ikiwa ni imamu, kwa wale wanaoamini isma ya nani, ya maimamu, lan nujadil. Lakini ikiwa ni binadamu, tutashikamana naye kwa kadri ya elimu yake, kwa kadri ya kuwa karibu na haki, kwa kadri ya muongozo wake unavyotufikisha kwenye nini, kwenye haki. Lakini muongozo ukitupeka makosa, ni lazima tutumie akili zetu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuatuwekea mizani muhimu sana katika kutagua haki na batil. Mizani yetu iwe ni pepo na moto, isiwe ni hisabu zingine zozote ambazo haziwezi kusaidia mtu kuokoka kesho siku ya Kiyama. Hapa ndipo mwisho wa taaliki kuhusu kisa cha Ashabul Kahf, kama mafundisho Mwenyezi Mungu akitupa katika mapambano baina ya haki na batil, na vipi tutaitafuta haki na vipi tutailinda na tutasubiri na tutaitangaza na tutaieleza, na hisabu iwe ni ya akhira. Baada ya hapa tufuatishiwa na kisa kingine. Ndio nikwambia Suratul Kahfi ni sura ya ziswa, na ziswa zote zatupeka kwenye lengo moya. Sasa tueletewa kisa cha watu wawili, hawakutajwa majina yao. Sitaki kukianza leo tu, lakini nataka kuwapa habari tu yatakayokuja Mungu akitupa uhai na uzima wiki itakayokuja. Mwenyezi Mungu atuambia wadrib lahum mathalan, wapigie na wao tena mfano, rajulaini, wa watu wangapi? Wawili. Ja'alna li ahadihima jannatain, mmoja alikuwa na mabustani mawili, min a'nabin wa hafafnahuma binakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Ni watu gani hawa? Ni somo gani lilioko? Haya insha Allah taala tutakuya kuyasoma katika wiki itakayokufuatia. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tafadhali mezie yani swala lako. Auliza, kwa muda huu wetu hakuwezi kupatikana maasumin? Mimi nafikiri kuna haja kwanza kiasi kikubwa ya watu kuielewa isma ni nini. Nini maana ya isma? Isma haiko tu kwenye kutofanya madhambi basi, la, isma iko juu ya hapo. Si maasum tu mtu ambaye hafanyi makosa kama sisi tunafahamu, manake mafhumu ya kwanza inayokimbia kwenye akili zetu tukitaja maasum ni kwamba mtu hafanyi madhambi. La, isma iko zaidi hapo. Naam, kutofanya madhambi ni martiba min maratibil isma, ni kiwango au ni daraja katika daraja za isma, lakini sio kullu isma. Ikiwa tukusudia isma, kwawezekana kupatikana watu hawafanyi madhambi, yumkin, yawezekana bila shaka kabisa. Yani malmani yani akili haikatai mambo haya. Pengine tu tutapata tabu kumuyua ni upi, tutapata tabu sisi kumuyua ni upi. Hii ndio tofauti ya maasum na mahfudh. Wanavyoita mtu ni mahfudh, wao wanatumia neno la nini? La hifdh. Wale ambao hawafanyi madhambi, hawa wako kwenye daraja ya kutofanya madhambi, na tatizo lingine wao hawajulikani. Maasum huwa kuna tansis kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Mungu asema huyu ni maasum, innahu min ibadina as-salihin, au innahu min al-mustafaina al-akhyar, au inna, utazipata ukizifuata zile, hawa ni katika wale waja wetu tuliwataua. Kwa hivyo huwa kuna nao ya nini, inma yuridu Allahu mathalan liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt, Mungu ataka kuwasafisha nyinyi. Aliyun ma'a al-haqqi wal-haqqu ma'a Ali mathalan, na mfano wa hizo. Kwa hivyo isma huwa ina tansis kutoka kwa nani? Kwa Mungu au kwa mtume. Hifdhi haina nini tansis. Sasa itabaki tu wako, lakini ni kina nani pengine hatuwezi kuwajua. Hii ni farki ya kwanza. Kwa hivyo ikiwa wazungumza kiwango hiki yawezekana, lakini isma iko zaidi ya hapo. Kuna tofauti baina ya kufanya madhambi na baina ya kukosa. Mtu aweza kukosa na asifanye madhambi. Si kila kosa madhambi. Tumefahamiana? Maasum hakosi kwanza, sio hafanyi madhambi. Mfano sasa hivi mujtahid alim atafuta hukumu ya kisharia, ameingia kwenye Qur'ani na Sunna, amejaribu juhudi zake zote, ametumia ala alizonazo kwa ikhlasi, amefika kwenye hukumu kwa kadri ya uwezo wake, lakini maal asaf ikawa ile hukumu sio anaitaka Mungu. Amekosa? Tabana amekosa. Amefanya madhambi? Hakufanya madhambi. Kwa hivyo kukosa na kufanya madhambi ni tofauti. Wa illa aktharu nas al-yawm yukhti'un. Na si kila khata. Mathalan niwape mtu kitu kingine. Si kuna watu hawahesabiwi? Wale rufi an ummati, wana Mtume atuambia umma wangu umesamehewa ukifanya jambo ukiwa haujui. Mathalan mtu tutarajie mwanzo wa kusilimu, au uko katika maeneo hakuna mafundisho ya Kiislamu, akaenda akafanya jambo hajui kwamba hili jambo nini ni haramu. Lau alijua hangefanya, yeye aliona ni kitu cha sawa. Tutanena amefanya makosa lakini hakufanya madhambi, hapati madhambi, hatoaqibiwa. Wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula. Kwa hivyo al-khata'u la yusawi al-ma'siyah, kukosa haimaanishi umefanya nini madhambi. Kwa hivyo kwawezekana kuweko watu leo hawafanyi madhambi lakini hukosa, lakini maasum hakosi, habahatishi, hata kwa usingizini hakosi. Hii ni daraja Ya pili. Kwa hivyo kwa nini hakosi? Nataka kuja na nyinyi hatua na hatua. Kwa nini hakosi? Akibaki kama mwanadamu lazima akose. Kwa nini hakosi? Kwa sababu kuna inaya ilahia. Mbali na yeye kwamba amefika kiwango kikubwa cha takwa, mbali na kwamba yeye amejisaidia kiasi kikubwa kuiea nafsi yake na kuikuza, zaidi hapo huwa ana zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Zawadi zile huwa akipoa sasa, wewe umejitunga mpaka umesikilia hapa, palipobaki huna uwezo tena. Lau ulikuwa na uwezo ungetimiza. Kwa hivyo hapa palipobaki Mungu ambaye atakutimizia mimi. Ndipo pale anapomfanya sasa, na hakosi. Kwa hivyo saa zote huwa yuenda kwa ilham ama yuenda kwa wahi. Na nena ilham ama wahi, ikiwa ni mtumi huwa ni nini? Ni wahi. Ikiwa si mtumi ni nini? Ni ilham. Kwa hivyo saa zote huwa uko katika inaya ilahia, ulinzi wa Mungu. Kwa hivyo hawezi hata kutetea, kuteleza hawezi. Kwa hivyo ikiwa isma, na ndipo pale unaposikia Mungu anakuambia innahu min ibadina, huyu tushamweka katika ile grupu la wale waliosikilia kiwango kikubwa, Mungu akawachukua yeye, sasa huwalinda yeye. Na ndio zile hadithi utamsikia mtumi kwamba aliyekewa malaika wawili kutoka mtoto wakimfanya nini? Wakimtunga. Sio wakimtunga asifanye makosa mpaka unaambie ni jabr, yani asifanye maasia, la, kwa sababu mtumi kibinafsi alikuwa ashapata isma ya kutofanya maasia kibinafsi, ameituma kwa khiari yake, lakini akaongezewa asifanye na makosa, na ndio ilikuwa kazi ya wale malaika na Jibrili saa zote na wahi saa zote na wengineo hivyo. Kwa hivyo kuweko maasum leo, yani wamaanisha kuweko mtu ambaye yuwapata wahi au mtu ambaye kwamba ana inaya ilahia yampa ilham, yani imam, na hii hakuna. Kwa hivyo inawezekana kuweko watu mahfudhin, hawafanyi madhambi. Natumai nimeelewa. Hadithi inayosema kullukum khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Kwanza hii hadithi ina alamatu istifham, ina question mark. Kuna baadhi ya ulamai hawaikubali, hususa ikiwa itafasiriwa kul ala nahwi al-umumi al-istighraqi, yani kila mwanadamu, hakuna atakayekutoka. Kwa hivyo utamtia paka mtume na maasumina bishaklin am, si mtume peke yake. Ikiwa utaifasiri namna hiyo, bila shaka hadithi si sawa, na ipokewe itakapo kupokewa. Ama ikiwa kullukum yataka kubaini tabi'atul insan, kama mathalan innal insana lafi khusr au innal insana lihubbil khairi, sio wa innahu, zote zarudi kwenye insani, sio wa innahu lihubbil khairi, zile zote zaieleza tabia ya mwanadamu, tabia. Na hii wenye nahau yamkuwa al libayanil haqiqati wal mahia, sio kama unaposema arrajulu khairun min almar'a, kwamba haqiqatu rajul khairun min haqiqati, lakini haimaanishi kwamba kila mwanamume ni bora kumshinda. Waweza kupata wanawake baadhi ni bora kuwashinda wanaume. Kwa hivyo ikiwa hadithi iko kwenye kuzungumza mazingira hayo kwamba tabi'atul bashar an yukhti, sawa sawa. Kwa sababu hiyo haimaanishi kwamba lazima wote wafanye nini, wafanye makosa. Yani kimaumbile, tabi'atul bashar an yuhibba an-nisa. Hata mtume hubiba ilaikum, ule nena zuyina lakum, msaidiani ile aya, hubu shahawati minan nisaa wal banina wal qanatiril muqantara. Tabia ya mwanadamu ameumbwa kupenda wanawake, kupenda vijana, kupenda mali. Qanatirul muqantara ni wale na ngola na ngolana, sio yani mali mingi.
Na akiwa mtu hana tabia ya kupenda zitu hizi, una kasoro katika ubinadamu wake. Umenifahamu? Yaani ukipata mtu akwambia mimi sipendi wanawake, una kasoro. Tumefahamiana. Ukipata mtu mathalan anakwambia mimi sipendi vijana, una kasoro kwenye ubinadamu wake. Ni kama mtu akwambia mimi sili, ni kinyume na tabia ya mwanadamu, maumbile ya mwanadamu. Haiwezekani mwanadamu kuketi bila ya nini, au mimi sipendi kula. Kwa hivyo kimaumbile mwanadamu ana zitu ameumbwa nazo, ana shahawati, na shahawati ndiyo ngazi ya nini? Ya maasia. Kwa hivyo kulukum khataun. Kwa nini khataun? Kwa sababu munao zitu za kuwapeka kwenye nini?